Vilivyokuwa vinamliza Bwana John vilikuwa na vitu vingi kweli kweli. Kwanza kabisa ilikuwa ni nyumba, lakini pili alikuwa analilia pesa zake, na tatu alikuwa analia kumkosa Zuena. Afande, huyu kijana ni nani hapa? Ni mwenye nyumba ama? Alikuwa anauliza pale swali Afande Musa. Ndio, ni yeye. Unajua afande, kuna kitu ambacho kinanipatia wasiwasi kidogo hapa. Iliwezekana vipi wazazi wote wawili wakapona kwenye shambulio hili? Ina maana kwamba walikuwa la njama hawa eh? Maana sio bure kabisa hii. Alikuwa anazungumza pale Afande Sere. Hapana kabisa afande. Kwenye kesi kama hizi usipende kabisa kuhukumu haraka haraka. Twende kwanza tukamhoji tujue kitu gani ambacho kilitokea. Walikuwa wanazungumza pale hawa maaskari wa jeshi la polisi. Ni kweli kabisa walimsogelea John. John alianza kutetemeka kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kukutana na askari wa jeshi la polisi. Walimsogelea mpaka pale ambapo alikuwepo, na kabla hajazungumza lolote Afande Sele alimnong'oneza Afande Musa. Angalia suruali yake chini, imelowana na mafuta kidogo ile. Maneno ambayo Afande Sele alikuwa amezungumza yalimtibua kweli kweli Afande Musa. Sele, nikwambie mara ngapi wewe? Acha kabisa kwenda pupa kwenye kesi kama hizi. Kesi siku zote hazichunguzwi kama hivi. Haichunguzwi kama hivi kivipi tena mkuu? Kwani kukuonyesha kitu ni kosa? Kunionyesha sio kosa ndio. Kosa ni kuhukumu mtu bila kufanya uchunguzi. Lakini mimi sijahukumu mtu afande, nimekuonyesha tu basi. Tuachane nayo. Hebu ngoja kwanza tumhoji. Alikuwa anazungumza pale huyo afande. Walimsogelea Bwana John na John aliacha kukalagala na huku alikuwa anatetemeka. Alikuwa anahisi hadi mkojo ulikuwa unamtoka. Alikuwa anatamani hata akimbie. Pole sana kijana. Pole sana kwa kuwapoteza watoto. Na pole sana kwa kuunguliwa nyumba pia. Mungu akutie nguvu sana. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa. Asante sana afande. Nafsi yangu kusema kweli kabisa bado inaniuma sana. Alikuwa anazungumza pale kwa kilio Bwana John. Nafsi kuuma siku zote ni kawaida, haswa anapokumbwa na tatizo kama hili. Cha msingi hapa ni kumwomba Mungu tu. Muombe Mungu akutie nguvu basi. Nashukuru sana afande. Mimi naitwa Afande Musa, ni mpelelezi wa hii kesi, na huyu ni msaidizi wangu anaitwa Afande Sele ama Selemani. Mara nyingi tutakuwa tunaonana kwa ajili ya kushirikiana kwenye hii kesi. Na hii kesi sisi ndo ambao tutakuwa tunaichunguza. Tunajaribu kuchunguza kama ni ajali ya kawaida ama vipi. Sawa afande. Alikuwa anajibu vile Bwana John. Alikuwa anajikaza kweli kweli kwa sababu hali yake haikuwa sawa. Sauti yake ilikuwa inatoka kwa mitetemeko. Jana mchana askari walikuja hapa kwako wakikushauri upeleke pesa zako zote benki. Ni kweli walikuja? Ndio, ni kweli kabisa afande. Na walivyokwenda huko rejea tena hapa. Umerudi asubuhi ya leo, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali Afande Musa. Muda wote alikuwa anamkazia macho Bwana John. Kwa uoga Bwana John alikuwa macho yake kwa afande. Aliangalia chini tu. Alijibu na huku alikuwa anaangalia chini. Nashukuru sana kwa majibu yako, na kwa leo tutaishia hapa. Na kama tukikuhitaji kwa maswali zaidi basi tutakutaarifu. Alikuwa anazungumza pale huyu afande na kisha waligeuka na kuondoka zao. Lakini kabla hawajafika mbali Afande Musa akarejea tena pale kwa John. Samahani, nilikuwa nimesahau kitu. Eneo hili kwa sasa liko chini yetu sisi kama jeshi la polisi. Hauruhusiwi kabisa kuvuka huo utepe. Sawa. Alikuwa anajibu vile Bwana John. Afande huyu aliaga tena na kisha aliondoka. Wakiwa njiani, Afande Musa muda wote alikuwa na tabasamu. Tabasamu lake lilizua maswali mengi kwa msaidizi wake Afande Sele. Afande, vipi tena, mbona unatabasamu? Kuna kitu ambacho umegundua ama? Alikuwa anauliza pale swali Afande Sele, lakini huyu mkuu wake hakujibu kitu. Alimwangalia tu Afande Sele na kisha kuendelea na tabasamu lake. Atakuwa ameshapata majibu huyu.
Ni kwa nini anatabasamu tu muda wote? Na tena ameanza kutabasamu mara tu baada ya kumuuliza maswali Mr. John. Bila shaka atakuwa amegundua kwamba John ndio muuaji mwenyewe. Lakini sasa ni kwa nini hajamuuliza swali kuhusu mafuta ya kwenye suruali yake? Alikuwa anawaza vile tu mwenyewe afande Sele. Majira ya saa 1 za asubuhi, Zuena alikurupuka kitandani. Alivaa viwalo vyake na kisha kuelekea kwa Hansi. Njiani alikutana na Juma. Juma naye pia alikuwa ni mteja wake, mteja wa mwili wake. Afadhali tu nimekuona Zuena. Na kusema kweli kabisa nilikuwa na kuwaza muda wote. Leo usiku sasa ni zamu yangu. Juma alikuwa anazungumza vile. Ni pesa yako tu Juma, wala hakuna tatizo. Hata ukihitaji usiku mzima ni sawa. Wewe njoo tu na pesa nzuri basi. Alikuwa anajibu vile Zuena. Pesa kitu gani tena Zuena? Yaani kwa penzi lako lile pesa sio kitu kabisa kwangu. Basi sawa, tuwasiliane baadaye. Alikuwa anazungumza vile tu Zuena, na huku alikuwa anaongeza spidi kumwacha Juma. Juma alikuwa anamsindikiza Zuena kwa macho mpaka alipotea kwenye mboni za macho yake. Alifika nyumbani kwa Hansi. Alianza kuita jina la Hansi Zuena. Hansi aliitika na kisha kufungua mlango na kumkaribisha ndani. Pesa ziko wapi Hansi? Alikuwa anauliza pale swali Zuena. Pesa tena Zuena? Pesa gani ambazo nazungumzia hapa? Acha utani kabisa Hansi. Unauliza pesa gani kwani pale kwangu ulichukua pesa gani? Zuena mpenzi wangu bwana, mbona sikuelewi kile ambacho unazungumza hapa? Unazungumzia pesa gani? Tafadhali sana Hansi. Acha masiara kabisa, mimi niko serious, utanikera sasa hivi. Nataka kujua zile milioni 20 ziko wapi? Ah, kumbe unauliza zile pesa zangu. Zile zipo na nimezihifadhi sehemu nzuri tu. Na mbona unasema kwamba pesa zako? Zile ni pesa zetu wote. Inabidi tuzitumie kujijenga kimaisha. Inatupasa tufungue hata biashara kubwa kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Acha masiara bwana Zuena. Katika zile pesa una hata shilingi 100 ya kwako. Pesa zile zote ni za kwangu mimi, kwa sababu mimi ndiye ambaye nilifanya kazi ya kuzipora. Alafu kwa nini ulikuwa unanificha kwamba utembee na yule bwege? Mwanzo wakati Hansi anazungumza Zuena alijua kwamba labda ulikuwa ni utani. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, aligundua kwamba kumbe sio utani kabisa. Hansi alikuwa serious kweli kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Kile ambacho alikuwa anazungumza alikuwa anakimaanisha kweli. Hakuwa tayari kabisa kugawana zile pesa na Zuena. Tukielekea tena upande wa pili, mara baada ya jeshi la polisi kuondoka hospitali, daktari akamfuata nesi pale ofisini. Alimkuta alikuwa amekaa kwenye kiti, alikuwa anamsubiri tu. Umeniweka muda mrefu sana dokta, alikuwa anazungumza pale nesi. Naomba nisamehe sana kwa hilo nesi. Kuna jambo la kikatili ambalo lilikuwa limenichelewesha. Jambo la kikatili? Unamaanisha kitu gani kusema hivyo daktari? Mbona nakuwa sikuelewi? Yaani huwezi kabisa kuamini. Mara baada ya wewe kutoka tu alikuja polisi eti wanataka kumhoji yule majeruhi. Sasa ukatili ndo wanatoka wapi dokta? Kwa sababu polisi wanafanya kazi yao kisheria. Hata kama wanafanya kazi yao kisheria, ubinadamu ni kumpatia muda kidogo mgonjwa awe sawa, ili kusudi akiojiwa awe na afadhali kidogo angalau. Mtu ametoka kupoteza watoto wake wote kwenye moto leo leo, na kabla hata hajarecover wanataka kumhoji kweli? Hivi huoni kama wanamuonea? Alikuwa anauliza pale Dr. Samson. Katika hilo kusema kweli kabisa dokta anashindwa kuchangia. Naomba uniambie ni kwa nini ulinikatisha kuzungumza muda ule na tena ukanifukuza kabisa kule wodini? Kukufukuza tena? Mimi sikuwa nimekufukuza. Nilikwambia tu nisubiri ofisini basi. Sasa kiufupi ni kwamba bila shaka ulikuwa unataka kumwambia yule mama kwamba alikuwa ni mjamzito, sio? Ndiyo, hivyo ndio nilivyotaka nimwambie kwa sababu vipimo vilikuwa vinaonyesha kwamba ni mjamzito. Hata kama vipimo vimeonyesha kwamba ni mjamzito, kwa sasa sio busara kabisa kumpatia taarifa kama hizo. Hizo taarifa niache mimi. Nitampatia mimi mwenyewe.
Nitatumia mbinu zangu kumpatia taarifa hizo ili kusudi zisionekane kama ni taarifa za mshtuko. Alikuwa anazungumza vile dokta. Vipimo ambavyo alikuwa amechukua vilikuwa vinaonyesha Mary alikuwa na ujauzito. Ulikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja. Dr. Samson alimkatisha nesi, hakuona kama ulikuwa ni muda sahihi kumwambia mgonjwa kwamba alikuwa ni mjamzito, kwa sababu ingeweza kumpatia mshtuko Mary. Huku upande wa pili tena Zuena mara baada ya kugundua Hansi yuko serious kwa kile ambacho alikuwa anazungumza alichoka. Hivi Hansi, unafikiri kwamba kuninyima hizo pesa utabaki salama, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali Zuena. Kauli yake ilimfungua kichwa bwana Hansi. Ni kweli kabisa, kama sitoweza kumpatia pesa basi anaweza kunichomea polisi huyo. Kwa sasa nimpatie ama vipi? Hapana, siwezi kabisa kumpatia pesa. Hapa dawa itakuwa ni moja tu. Ngoja nimuonyeshe. Alikuwa anawaza pale Hans. Sasa mpenzi, basi naomba unisubiri hapa mara moja. Upo sahihi kweli, ni vema kabisa tukagawana zile pesa. Ngoja kwanza nikazichukue kule ambako nimeziweka, sawa? Alikuwa anazungumza pale Hansi, na kabla Zuena hajajibu alifungua mlango na kisha kutoka nje. Akiwa nje alichukua funguo na kisha kufunga mlango kwa nje. Hansi, vipi tena, mbona unanifungia kwa nje? Alikuwa anazungumza vile kwa kulalamika kweli kweli. Zuena aliusogelea mlango na kisha kugonga. Nilikuwa nimeshajisahau tena kama uko ndani Zuena, lakini kuwa na amani kabisa na kuja sasa hivi, sawa? Hapana bwana Hansi, amani gani ambayo mimi nitakuwa nayo wakati umenifungia kwa nje? Hebu fungua mlango bwana, fungua mlango kabla sijakupigia kelele hapa. Ukipiga kelele manake ni kwamba hautaki pesa, sio manake? Hebu tulia bwana Zuena, nakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Hansi na huku alikuwa anaondoka. Huko ndani hofu ilikuwa ni kubwa kweli kweli kwa Zuena. Aliusukuma mlango lakini bado haukufunguka. Alijaribu kunyonga kitasa kwa nguvu lakini bado mlango haukufunguka. Ni kwa nini amenifungia mlango kwa nje? Anataka kunifanya kitu gani? Alikuwa anajiuliza vile maswali kwa hofu kubwa kweli kweli. Aliangaza kushoto na kulia. Alikuwa anatafuta kitu cha kumpatia msaada lakini hakuona kitu ambacho alikuwa anataka. Nafanyaje sasa hapa? Alikuwa anajiuliza vile maswali Zuena, na aliona kwamba dawa ilikuwa ni kupiga kelele. Alianza kupiga kelele Zuena. Wabongo kutaka kujua kulikoni wakaanza kukimbilia kwenda kuangalia kuna kitu gani. Walijaza na pale mlangoni na kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake. Zuena aliwaomba wamfungulie mlango. Walijaribu kufungua huo mlango lakini walishindwa kabisa. Mlango ulikuwa umefungwa. Njia pekee ilikuwa ni kuvunja tu mlango. Ni kweli kabisa walivunja mlango na kisha kumtoa nje. Zuena, vipi tena, una tatizo gani? Wale watu walikuwa wanamuuliza pale swali. Katika mipango yake bwana Hansi aliona wazi kabisa kwamba pesa ilikuwa haitoshi. Alafu kuchota tena kiasi na kumpatia Zuena, aliona kabisa kwamba ulikuwa na uzembe uliopitiliza. Kwanza nampatia pesa yeye kama nani? Lakini pia amefanya kazi gani mpaka nimpatie pesa? Kwa sababu kama ni kupora nimepora mimi. Alikuwa anawaza vile tu bwana Hansi. Alinunua kamba dukani na kisha kuitia kwenye mfuko na kurejea kule nyumbani. Kwa mbali alianza kuwaona watu walikuwa wamejaa kwenye mlango wa nyumbani kwake. Alikuwa anajiuliza hawa watu walikuwa wanatafuta kitu gani pale? Mbona kama walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa na hasira? Huyu mwanamke atakuwa boya sana huyu. Yaani kila kitu atakuwa ameshawaambia watu. Alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake Hansi. Akarudi nyuma na kisha kuitupa ile kamba chini na kutimua mbio. Alikwenda kwenye jalala la mtaa wao na kisha kufukua chini kwa haraka. Alistaajabu kweli kweli kwa kile ambacho alikuwa anaona. Alishika kichwa kwa mshangao. Ina maana kwamba nimeshasahau ni wapi ambapo nilikuwa nimefikia zile pesa ama? Alikuwa anajiuliza vile tu swali bwana Hans. Alisimama na kisha kuangalia kaskazini na kusini, magharibi pamoja na mashariki pia. Alikuwa anatazama kote na huku alikuwa na hema kwa nguvu. Alianza kuchimba kila sehemu.
Alikuwa anafukua chini bila kuwa na mpangilio. Kila pale ambapo alipokuwa anahisi kwamba ndio alikuwa amefikia pesa, alikuwa anapafukua. Dakika 30 nzima alikuwa anahangaika bila kuwa na mafanikio. Pesa hakuziona kabisa pale ambapo alikuwa amefukia. Nani kachukua tena pesa zangu? Alikuwa anajiuliza vile maswali tu Bwana Hans. Ama ndo kusema kwamba sikuzificha hapa nini? Lakini hapana. Nakumbuka vizuri kabisa niliziweka hapa. Alikuwa anazungumza vile tu peke yake. Kama kisha alianza kupekua tena pale jalalani. Alitupa takataka hovyo huko na kule. Alikuwa anafunua kila kilichopo lakini hakuona kitu. Kila pale ambapo alikuwa anaangalia chini, macho yake alikuwa anakutana na takataka tu basi. Ghafla alizichukia kweli kweli takataka na aliona kama zilikuwa zinamcheka. Alizipiga mateke kama mwehu. Alikuwa anatamani ziwe hata na mdomo ili kusudi aziulize maswali kwamba nani alikuwa amekuja kuchukua mfuko wake wa pesa. Ni lazima tu atakuwa Zuena huyo. Atakuwa alikuwa ananifuata kwa nyuma nyuma ili kusudi aone naelekea wapi na pesa. Kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua kuhusu zile pesa zaidi yake yeye. Peke yake ndio alikuwa anajua pesa ninazo mimi. Alikuwa anazungumza pale peke yake tu Bwana Hans. Upande wake wa kushoto kwa mbali kidogo aliona watoto walikuwa wanacheza. Aliwafuata wale watoto na kisha kuwauliza swali. Eti kuna mtu umemwona akiwa anafukua fukua pale jalalani? Hansi alikuwa anauliza vile swali kuwaelekezea wale watoto. Watoto waliangalia na tu bila kumpatia jibu. Na wauliza nyie swali kwamba kuna mtu umemwona anafukua fukua pale jalalani? Aliuliza vile tena swali Bwana Hans kwa ukali. Sauti yake ya ukali ya ghadhabu na muonekano wake kwa jinsi vile ambavyo alikuwa na hema, vyote viliwafanya watoto wale wakimbie kwa woga. Bwana Hans alikata kabisa tamaa. Aliamua kuondoka zake tu, na kitendo cha watu kujaa nyumbani kwake kilikuwa kinampatia hofu zaidi. Alikuwa anahisi wazi kabisa kwamba Zuena alikuwa ameshatoa siri ya kumpora John pesa. Uoga wa kukamatwa na mawengi ya kukosa zile pesa, vyote vilikuwa vinafanya asijue kabisa atafanya kitu gani. Mara baada ya wale wananchi kumsaidia Zuena, aliwashukuru sana. Aliondoka zake na kuelekea nyumbani kwake. Kufika huko alijitupa kitandani na kuhema kwa nguvu. Siku zote wanaume wanakuaga ni viumbe wa ajabu sana kusema kweli. Yaani huyu kaamua kuiteketeza kabisa familia yake kisa mwanamke, na huyu mwingine kaamua kuiba pesa na kukimbia nazo. Alikuwa anawaza pale tu Zuena. Aliangaza kushoto na kulia, macho yake alikutana na vitu vikiwa shagara bagara kabisa. Chumba kilikuwa ni kama jalala. Washa kwanza nifanye usafi. Alikuwa anazungumza pale Zuena na kisha alisimama na kuchukua fagio na kuanza kufagia. Aliinama uvunguni na kuanza kufagia. Haraka haraka akarudi nyuma na huku moyo wake ulikuwa unapata mshtuko. Aliona maborongoto mawili alikuwa kule uvunguni. Aliyachukua na kisha kuanza kuhesabia. Maborongoto mawili yalidondoka wakati Hansi alipokuwa anachukua ule mfuko wa pesa. Aliyahesabia na kukuta kwamba zilikuwa ni milioni 2. Kusema kweli kabisa, wahenga walisema kwamba cha mtu chake. Alikuwa anajisemea vile Zuena na huku alikuwa anafurahia kweli kweli. Tukielekea upande wa pili, Mr. John alikuwa anajua mke wake na watoto wake walikuwa wamefariki dunia. Hakuna mtu ambaye alikuwa ameshamwambia chochote mpaka sasa kuhusiana na mkewe, na katika moyo wake alikuwa amejawa na huzuni na majuto makubwa mno. Yaani kwa ajili ya Zuena nimeua. Kwa mara ya kwanza kabisa nimeua. Nimemaliza familia yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Kisa tu mapenzi, na pesa zote zimepotea. Na Zuena kwa sasa hanitaki tena. Alikuwa anawaza vile tu Bwana John. Afande Musa akiwa kule kituoni alimpatia kazi nyingine msaidizi wake. Mwenyewe alielekea kule hospitali kwa Mary. Na kule hospitali sasa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mgonjwa amepotea ghafla tu, alikuwa wodini. Ghafla tu anaona haonekani. Hatufahamu kabisa aliko ni wapi.
Dr. Samson alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Afande Musa. Sura ya Afande Musa ilibadilika ghafla. Ndita zilijikunja na mashavu yalikuwa yanatetemeka. Kwa hasira akashindwa kabisa hata kuzungumza. Afande, mbona sasa unanitazama tu kwa jicho baya kiasi kama hicho? Kazi yangu mimi ni kumtibu mgonjwa na sio kumlinda mgonjwa. Kaa kimya dokta. Kaa kimya. Alikuwa anazungumza pale kwa jazba kweli kweli afande. Una masiara sana dokta, nakwambia ukweli. Siku ile ulinizuia mimi nisiweze kumhoji. Leo unasema kwamba mgonjwa amepotea. Kirahisi tu unasema kwamba mgonjwa amepotea. Hapana kabisa dokta, mambo hayaendi kama hivyo. Naomba nipeleke kwenye wodi ambayo alikuwepo chap chap. Alikuwa anazungumza vile afande. Ni kweli kabisa waliongoza na mpaka wodini, lakini Mary hakuwepo kabisa. Kwa umakini mkubwa Afande Musa aliangaza kushoto na kulia, lakini hakukuta kabisa kama kulikuwa na dalili ya kuwepo na mtu. Siwezi kabisa kukubaliana na wewe kivyovyote vile. Huyu mtu lazima kabisa nyinyi mnahusika na kupotea kwake. Kwa sasa nawapatia masaa 3. Itakapofika saa 6 kamili za mchana nitarudi tena hapa hospitali. Nikija nataka nimkute mtumiwa wangu akiwa hapa. Tafadhali sana afande, naomba tusitishane kama hivyo. Mimi najua wazi kabisa kwamba wewe uko kazini, lakini tambua hata mimi niko kazini vile vile. Huyu mgonjwa mimi sifahamu kabisa ni wapi ambapo ameelekea. Kazi yangu mimi ni kumtibu mgonjwa na sio kumlinda asikimbie. Swala la kusema kwamba eti nianze kumtafuta halipo kabisa. Ni kweli kabisa kama ambavyo nasema, na mimi najua wazi kazi yako ni kumtibu mgonjwa, lakini wewe ndio chanzo cha yeye kutoroka. Chanzo cha yote haya ni wewe. Kama siku ile usingenikatalia kumhoji, bila shaka hili lisingetokea kabisa. Kwa sasa hili limetokea kwa sababu ya uzembe wako wewe. Sasa kabla sija kujumulisha kwenye kesi, onyesha juhudi za kumtafuta mgonjwa na apatikane. Alikuwa anafoka vile Afande Musa, na kabla hata dokta hajamjibu aliongeza mwendo na kuondoka zake. Kichwa chake ni wazi kabisa kwamba kilikuwa kimevurugika mno. Yaani hapa sio bora kabisa. Lazima kutakuwa na kitu ambacho sio cha kawaida. Ni kwa nini mgonjwa akimbie? Na nikimkamata nasema kabisa kwamba atauzia jela. Alikuwa anazungumza vile tu Afande Musa, na huku alikuwa anarejea ofisini. Aliandaa mafaili mawili ya kesi. Faili la kwanza lilikuwa linaeleza kuhusu ile ajali ya moto kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, lakini pia faili la pili lilikuwa linaeleza ajali ile ilikuwa imesababishwa na Mr. John akishirikiana na mke wake Mary. Alieleza pia sababu nyingi za kuwahusisha John na mke wake katika ajali ile ya moto. Sababu kubwa ni kwamba wote wawili hawakuwepo wakati wa ajali inatokea, lakini pia alieleza kupotea kwa Mary na mafuta kwenye suruali ya Mr. John kama ushahidi usiokuwa na shaka. Katika mafaili mawili ambayo alikuwa ameandika, alichukua faili moja na faili jingine aliliacha pale ofisini. Alitoka ofisini na kisha kuingia kwenye gari na safari ya kuelekea kwa Mr. John ilianza. Alimfuata Mr. John na kisha kumpata. Sikiliza vizuri kabisa Bwana John. Unajua pamoja na kwamba mimi ni askari wa jeshi la polisi, lakini pia mimi ni binadamu kama wewe tu. Kuna muda hata mimi pia huwa naweza kufanya makosa. Na kila pale ambapo najikuta nimekosea basi huwa naomba msamaha na watu wananisamehe. Sasa basi naomba tusipoteze muda. Mpaka sasa niko na ushahidi wote kwamba wewe ndiye ambaye ni mhusika mkuu wa kuchoma moto ile nyumba. Kwa hivyo naomba sana acha kuzunguka hapa. Kubali yaishe ili kusudi tusiendelee kusumbuana na hii kesi. Alikuwa anazungumza mbele ya afande. Mr. John alikuwa anajiumauma tu. Jasho lilikuwa linamtoka na mikono yake ilikuwa anacheza cheza bila kuwa na mpangilio. Ungemwona ungeweza kudhani kwamba alikuwa na kiharusi pengine. Alikuwa ameshikwa hata na kigugumizi akishindwa kabisa kuzungumza. Alikuwa anazungumza vitu ambavyo havikuwa vinaeleweka kabisa. Naona unazidi kunipotezea muda tu Mr. John. Nimekupatia nafasi ya kuzungumza. Si bado. Mr. John hata hakujua kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza kilikuwa ni kitu gani. Nakupatia nafasi ya mwisho kabisa Mr. John, kuzungumza na kusikiliza. Ni kweli kabisa afande.
Naomba nisaidie. Uko chini ya ulinzi Mr. John. Simama juu. Alikuwa anazungumza pale afande. Alimchukua Mr. John na kisha kumuingiza kwenye gari ya polisi na kisha kuondoka naye. Mapenzi yangu yamenisaliti mwenyewe. Penzi langu la kweli linanitesa. Zoe na mpenzi wangu na kwenda jela kwa ajili yako mimi. Mapenzi yangu kwako ndiyo ameniponza mpaka sasa niko katika mikono ya polisi. Alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe Mr. John, na huku machozi alikuwa anamtoka mashavuni mwake. Siku ya pili Afande Musa alikwenda kituoni. Alishuka kwenye gari na kisha kuelekea ofisini kwake. Akiwa kwenye korido alikutana na mkuu wake wa kazi. Afande, ile kesi ya nyumba kuungua umefikia wapi katika upelelezi? Alikuwa anaulizwa vile swali Afande Musa. Afande, kesi bado nzito sana kusema kweli, na mpaka sasa naweza kusema kwamba sijafanikiwa kumkamata mtu yoyote ule. Alikuwa anajibu vile Afande Musa. Basi sawa, lakini kama kutakuwa na dalili ambazo hazitakuwa za kawaida, ni vizuri kama utaongeza nguvu zaidi kwa ajili ya kufanya upelelezi. Lakini kama huoni chochote, basi unaweza kuachana nayo tu. Sawa mkuu, nashukuru kwa hilo. Alikuwa anajibu vile Afande Musa na kisha kuingia ofisini kwake. Msaidizi wa Afande Musa ambaye huyu ni Afande Sele, mara baada ya kusikia Afande Musa alikuwepo ofisini kwake, alimfuata na kisha kumuuliza, Afande, vipi, umefikia wapi kwenye kesi? Kuna lolote jingine ambalo umegundua pengine? Alikuwa anauliza vile swali Afande Sele. Hii kesi Afande Sele, kuanzia sasa na kuomba uachane nayo. Kuna kesi nyingine ya yule dada aliyevunjiwa duka lake lile. Endelea kufuatilia hiyo kwanza. Kuanzia sasa sitaki kusikia unauliza lolote kuhusu hii kesi ya moto. Alikuwa anazungumza vile kwa ukali kweli kweli Afande Musa. Afande Sele alitoka ofisini kwake na huku alikuwa anajiuliza maswali, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea? Mbona jamaa amekuwa ni mkali ghafla kuhusiana na hii kesi ya kuungua nyumba kwa moto? Inamaanisha kwamba hiyo kesi ilikuwa imepatwa na kitu gani? Mbona kesi yenyewe ilikuwa iko wazi kabisa? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali ya Afande Sele. Lakini poa tu, kwa sababu hataki kabisa niendelee kufuatilia hiyo kesi, basi wacha niachane nayo. Alikuwa anawaza vile tu Afande Sele. Tangu Afande Musa alipomchukua John, John hakuonekana tena. Polisi hakuwepo na hata mtaani pia hakuwepo Mr. John. Mary naye hakuonekana kabisa kwa hospitali. Hofu ilitanda sana, hata ndugu walikuwa wanahaha kuwatafuta ndugu zao bila kuwa na mafanikio. Walitoa taarifa polisi na polisi waliahidi kuwatafuta, lakini muda ulikuwa unazidi kwenda mbele bila John wala Mary kupatikana. Wazazi wao walikata tamaa kabisa hata ya kuwatafuta. Na mara baada ya uchunguzi, maiti ya Anastasia pamoja na Alina zilikabidhiwa kwa ndugu wa John. Waliandaa mazishi na kisha waliwazika hao watoto wawili. Kupotea kwa Mr. John na mke wake Mary kuliwafanya majirani waongee mengi kweli kweli, na kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake tu. Baadhi yao walikuwa nahisi kwamba wao ndio walikuwa wamehusika na ule moto. Yaani hawa jamaa wameamua kuwaua watoto wao na moto waliwasha wenyewe tu hawa. Alikuwa anazungumza vile bwana Hasani. Hasani, kwa nini unazungumza kama hivyo? Unajua usipende kutoa hukumu bila kufanya uchunguzi ndugu yangu. Alikuwa anajibu vile mwenzake Hamisi. Hapana bwana, sio kwamba na hukumu. Ni kweli kabisa walihusika na wale moto wao wenyewe. Kama sio kweli, kwa nini sasa wamekimbia? Hapana, mimi siamini kabisa kama watakuwa wamekimbia. Kwanza watakimbia kwa sababu gani? Unauliza watakimbia kwa sababu gani, kwani wewe hujui? John na mke wake Mary mara baada ya kupata pesa waliona hasara kumtibu mtoto wao aliyeparalyze, wakaona bora wawaue wote ili kusudi watumie vizuri pesa ambazo walikuwa wamepata kwenye mazao. Kwa sasa wamekwenda kwenye mji mwingine kabisa kuanzisha maisha mapya, wanakula starehe tu huko. Mshikaji wangu anaropoka kinoma yani. Hivyo nafikiri kwamba kuua ni kitu kidogo tu eh. Yaani kwa jinsi vile ambavyo namuona mke wa John, Mary yule anaweza kuua yule. Na tena kuwaua watoto wake aliyowazaa yeye mwenyewe, kweli anaweza? Basi waendelea kufikiria hivyo hivyo tu. Lakini kwa taarifa yako ni kwamba watu wapole ni hatari zaidi. Yaani ni bora watu ambao sio wapole. Watu wapole siku zote wanakuwaga ni makatili sana.
Unamuona ni mpole tu ametulia, hujui kichwani anawaza kitu gani. Yule mwanamke muone hivi hivi tu, lakini mimi na uhakika wa 100% kabisa kwamba kashirikiana na mumewe Bwana John na wamewaangamiza watoto wao wote wawili. Watu walikuwa wanazidi kuzungumza vile, na mzozo ulikuwa ni mrefu na kila mwananchi alikuwa anazungumza jambo lake. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu. Siku moja majira ya saa 3 za usiku, Zuena alitoka dukani, ghafla akapigwa kabali ya nguvu shingoni. Niachie, niachie. Alikuwa anajaribu kuzungumza pale kwa taabu kweli kweli mara baada ya kupigwa hilo kabali. Nisikilize vizuri we mwanamke, kukuachia sikuachii. Kama kweli unataka kuishi, naomba pesa zangu zote. Haiwezekani kabisa kazi nifanye mimi halafu pesa uje uchukue wewe kirahisi kabisa hivi. Kumbe ni Hansi. Alikuwa anazungumza vile Zuena kwa shida kweli kweli mara baada ya kujua sauti ya mtu ambaye alikuwa anazungumza. Ndio, ni mimi Hans, ulikuwa nafikiri kwamba nimekufa ama? Naomba niachie basi tuzungumze. Alikuwa anazungumza vile Zuena. Ni kweli kabisa Hans alimwachia, alimshika mkono na kumvutia kwenye uchochoro mwingine. Hapa ni sehemu sahihi kabisa kuweza kuzungumza. Haya, niambie milioni 20 zangu ziko wapi? Lakini ni milioni 20 zipi ambazo Hans unazungumzia wewe? Pesa si ulizichukua wewe kule ndani chini ya kitanda? Mimi ndio inabidi nikuulize wewe mara baada ya kuondoka nazo umezipeleka wapi? Unaanza vipi sasa kuniuliza mimi? Zuena, acha kujifanya mjanja sawa. Ile siku usiku mara baada ya kumpora John ulinifuata kwa nyuma, nilipokwenda kuzificha pesa ulikwenda kuzichukua wewe. Na kama hukuchukua pesa, basi pesa ulizonunulia vitu vyako vya ndani umetoa wapi? Jamani Hasiani, umeshaanza kupeleleza mpaka sofa ambalo nimenunua kule ndani. Kwa taarifa yako, mimi sikukufuata kwa juma kabisa ili kusudi kujua umeelekea wapi. Pesa za sofa niliokota mle mle ndani. Wakati unachukua mfuko wa pesa nyingine zilianguka kule kule chini. Ndio maana mimi nikazichukua na kwenda kununulia vitu. Alikuwa anazungumza vile Zuena. Walibishana kweli kweli nusu saa nzima, walikuwa wanavutana kwa maneno tu. Hansi alianza kumwamini Zuena kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Alafu atakuwa anazungumza ukweli huyo mwanamke. Kwa sababu kama angekuwa amechukua yeye, basi lazima ningeona hata amefungua biashara kubwa. Alikuwa anawaza vile tu bwana Hansi. Alimwacha Zuena aende njia yake na yeye kuelekea njia yake pia. Lakini kabla hajafika mbali alishikwa bega. Alipotaka kugeuka alikutana na ngumi ya uso na kuanguka chini pale pale. Mtu asiyefahamika alimchukua na kisha kumbeba begani. Hansi alijaribu kweli kweli kujitetea, lakini ilikuwa ni bure. Alikuwa amedhibitiwa vizuri mno. Mtu aliyembeba mara baada kuona alikuwa analeta fujo sana, alimpiga kichwani na kupoteza kabisa fahamu. Alitoka naye na kwenda naye sehemu ambayo haikuwa inafahamika ilikuwa ni wapi. Hansi sasa akawa ni mtu wa tatu kupotea mara baada ya Mr. John pamoja na Mary kupotea. Hatimaye sasa wiki mbili zilipita bila kuonekana bwana Hansi mtaani, bila kuonekana Mr. John wala mke wake Mary mtaani pia. Ndugu zao waliingiwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Mama yake na Mary muda mwingi alikuwa analia tu, alikuwa anaangua kilio cha kumtaka mwanae. Mama, acha kulia bwana. Mary ni mtu mzima, popote alipo atakuwa salama tu. Alikuwa anazungumza vile mtoto wake wa kiume ambaye huyu anaitwa Julie. Ukiachana na Mary kutoonekana, lakini pia kilichokuwa kinamuumiza zaidi mama yake ilikuwa ni shutuma ambazo alikuwa anapewa huko mtaani. Yaani kama mtoto wangu mimi hawezi kabisa kuwaua watoto wake mwenyewe kisa tu fedha. Watu wanaosema kama hivyo wananikosea sana mimi mama yake. Na moyo wangu kusema kweli kabisa unaniuma sana. Alikuwa anazungumza vile mama yake na Mary kwa uchungu mno. Lakini pia wazazi wa John na wao walikuwa kwenye taharuki kubwa mara baada ya Mr. John kutoonekana kwa muda mrefu. Ina maana kwamba ni kweli kabisa kaka aliwachoma watoto wake moto mwenyewe. Na kama sio kweli, ni kwa nini sasa amekimbia? Itakuwa ni kweli kabisa hizi story ambazo zinasikika huko mitaani. Alikuwa anauliza vile swali mdogo wake na John ambaye huyu anaitwa Jenny. Hapana mwanangu, sio kweli kabisa. Na hata kama kaka yako atakuwa na roho mbaya kiasi gani, kuwaua watoto wake kwa moto kikatili kama vile hilo mimi nalikataa.
Hilo haliwezekani kabisa mwanangu. Alikuwa anazungumza vile baba yake na John. Giza lilikuwa ni totoro kweli kweli majira ya saa 6 za usiku. Ghafla mwanamke mrefu alionekana kutoka kwenye msitu ulioko karibu na hospitali. Alielekea kwenye mwembe ambao ulikuwa karibu na jalala. Aliokota maembe na kurejea tena kule porini. Alikuwa anatembea bila kuwa na wasiwasi kabisa kuelekea kwenye mapango ya msitu. Aliingia pangoni, alisogelea kwenye kona moja na kisha kuzungumza peke yake. Kutokana na giza ilikuwa ni ngumu sana kujua alikuwa anazungumza na nani, na kwa maneno yake ambayo alikuwa anazungumza ilikuwa ni kama vile alikuwa anawalisha watoto chakula. Haya, kula mwanangu, chakula. Kula ushibe sawa. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke. Mara baada ya kumaliza alichukua kipande cha kanga na kisha kufunika pale kwenye kona. Alijilaza pale pale pia na yeye. Akiwa amelala alisikia milio ya miguu ya mtu alikuwa anakuja katika eneo hilo. Alisimama na kisha kutoka ndani ya pango. Giza lilikuwa ni totoro. Alitembea kwa kupapasa mpaka nje, na kwa mbali alimuona mtu alikuwa anakuja katika eneo ambalo alikuwepo. Alikuwa anachechemea mtu huyo. Hakufika mbali, alianguka chini. Haraka sana alimfuata na kisha kuanza kumburuza kuelekea pale kwenye pango. Alimuingiza mpaka ndani ya pango, na sura ya mwanaume yule haikuwa nyingine kabisa machoni mwake. Akajikuta alikuwa anamuita kwamba alikuwa na mume wake. Alimshika mkono na kisha kumtikisa kwa nguvu, na kwa taabu alifungua macho, na taswira ya mwanamke ambaye alikuwa anamtikisa ilijaa machoni mwake. Alisimama haraka na kisha kurudi nyuma. Mary, alikuwa anaita vile huyo mwanaume na kisha kurudi nyuma kwa taharuki. Ni mimi mke wako, mume wangu. Nimekusubiri sana kwa muda mrefu, ni kwa nini umechelewa sana kurejea? Alikuwa anazungumza vile Mary. John alihisi kama alikuwa anaota. Utakuwa ni msukule wa mke wangu, alikuwa anajiambia vile tu bwana John. Mary amekufa, mimi najua. Huu utakuwa ni msukule tu, msukule wa Mary unataka kunidhuru na mimi. Alikuwa anajiambia vile tu bwana John, na huku alikuwa anaokota jiwe chini. Alijipatia ujasiri wa kujilinda kama atataka kumdhuru. Na hii ni ndoto mbaya sana na yote hii. Ni lazima nijilinde hapa. Alikuwa anazidi kujiambia vile tu bwana John. Alishika jiwe na kulifisha mgongoni, na huku alikuwa anatetemeka kwa uoga. Alikuwa anataka kumrushia Mary lakini alishindwa. Mwili wake haukuwa na nguvu kabisa. Mary akamsogelea John. Tafadhali sana mume wangu John, naomba unisamehe. Nisamehe kwa upumbavu na uzembe ambao umesababisha watoto wetu watake kufa. Na ni kweli kabisa walivyozungumza siku ile kwamba mimi na mwanamke mpumbavu sana na nimekuletea gundu katika maisha yako. Lakini nakuomba sana unisamehe mume wangu. Alikuwa anazungumza vile Mary, na huku machozi alikuwa anamtiririka mashavuni. Mr. John alitupa jiwe chini. Ubongo wake ulikuwa njia panda kabisa kuelewa kwamba alikuwa anaota ama ilikuwa ni uhalisia. Lakini alijikaza tu na kisha kumkumbatia Mary. Naomba nisamehe sana mke wangu Mary. Na nakiri kusema kwamba mimi ndio chanzo cha yote. Hapana kabisa mume wangu John, usizungumze kama hivyo, kwa sababu haujafanya kosa lolote lile. Hakuna kosa lolote ambalo umefanya. Mimi ndio chanzo, kwa sababu kama nisingeondoka usiku ule pale nyumbani yote yasingetokea. Lakini sasa umefikaje hapa usiku huu na unafanya kitu gani porini? John alikuwa anauliza vile swali. Mume wangu anamaanisha kwamba umeshapasahau nyumbani kwako tayari? Hapa sio porini baba, hapa ni nyumbani kwetu ambapo tunaishi siku zote. Na siku zote tumekuwa tunaishi hapa mume wangu. Alikuwa anazungumza vile Mary, na kusema kweli kabisa hilo lilimduaza sana bwana John. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa. Unasema kwamba hapa ni nyumbani? Nyumbani kivipi sasa wakati hapa ni porini? Alikuwa anajiuliza vile maswali Mr. John, kwa sababu alikuwa anahisi labda hayuko duniani. Hivi ina maana kwamba mimi nimekufa ama? Alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali, na huku alikuwa anajipapasa katika mwili wake. Alijaribu kumshika Mary na alifanikiwa kumshika.
Alikuwa ni mtu na sio msukule kama ambavyo alikuwa anafikiria yeye. Lakini mbona mimi nasikiaga kwamba watu waliokufa huwa hawanaga mwili? Inakuwa vipi sasa sisi tunakuwa na mwili? Hapana, naona kabisa hatujafa sisi. Na wala si wote ndotoni hapa. Ni kweli kabisa hiki ambacho nashuhudia. Alikuwa anawaza pale Bwana John, na huku alikuwa anamshika Mary na kumtikisa. Hapana Mary, hapa sio nyumbani kama ambavyo nazungumza wewe. Nyumba yetu imeungua moto na watoto wetu wamekufa na huo moto. Hebu niambie kwanza, umefika vipi hapa? Ni kwa nini uko hapa? Alikuwa anauliza vile swali Mr. John, lakini Mary hakujibu. Alikuwa anamwangalia tu Bwana John kwa sura ambayo haikuwa inaeleweka. Uwepo wa Mary pale porini ulitokana na yeye mwenyewe. Wakati upo pale hospitali alisikia sauti za watoto walikuwa wanalia. Kwa sasa alikurupuka na kuelekea wodi ya watoto. Njiani aliteleza na kisha kuanguka. Alijigonga na kupoteza kabisa fahamu. Alipokuja kuzinduka akili zake hazikuwa sawa kabisa. Kwa sasa alitoroka pale hospitali kwa mlango wa nyuma. Alielekea kwenye msitu ambao ndio ulikuwa karibu na ile hospitali. Tangu hapo amekuwa akiishi huko porini. Mchana alikuwa analala kwenye pango na usiku alikuwa anatoka kutafuta matunda. Mr. John alikuwa anavuja damu katika uso wake. Damu hizo zilikuwa zimetokana na kichapo ambacho alikuwa amepata huko ambako alikuwa ametokea. Hali yake haikuwa ni nzuri kabisa. Alimwomba mke wake amletee maji. Aliletewa na kisha alinawa uso na kujikanda sehemu ambazo zilikuwa na maumivu. Kipindi chote ambacho Mr. John hakuonekana, alikuwa amefungiwa sehemu ambayo haikuwa inafahamika kabisa ilikuwa ni wapi, na alikuwa amefungiwa na mtu ambaye hakuwa anafahamika. Huko ndani alikuwa anateswa na kupigwa kila siku. Alikuwa anatakiwa aonyeshe wapi ambako alikuwa ameweka pesa zile ambazo alikuwa amepata kwenye mavuno. Afande Musa alikuwa anazitaka hizo pesa. Katika moyo wake alikuwa anaamini kabisa kwamba pesa Bwana John alikuwa nazo. Lakini John alikuwa anakataa kabisa kwamba pesa hana. Lakini kukataa kwake kote kulikuwa kunamfanya apate kipigo kisichokuwa na ukomo. Alikuwa anateswa usiku na mchana, damu zilikuwa zinamvuja, hata chakula alikuwa ananyimwa pia. Alifungwa kwenye chumba kilichokuwa na giza kali. Mchana na usiku alikuwa anaona giza tu basi. Chumba hakikuwa kinapitisha mwanga. Mateso yalikuwa yanamzidi ya John. Hatimaye sasa alieleza kila kitu kuhusu kuvamiwa na kupora pesa akiwa na Zuena. Na mara baada ya kupata taarifa hizo, Afande Musa alianza kumtafuta Hansi ambaye huyo ndiyo alipata kujua kwamba ni mwizi wa zile pesa. Usiku mmoja alimvizia Hansi na kisha kumkamata. Aliondoka naye mpaka sehemu yake ya siri. Aliwafunga watu wawili katika sehemu moja. Kama ilivyokuwa kwa John, Hansi na yeye pia alikuwa anaeleza vile ambavyo ilikuwa. Alieleza kwamba pesa ziliibiwa sehemu ambapo alikuwa ameziweka. Afande Musa hakuelewa kabisa kile ambacho alikuwa anaelezwa na Bwana Hansi. Alichofanya alikuwa anazidisha mateso kwao. Mr. John sasa uvumilivu kamshinda. Aliamua kwamba liwalo na liwe. Alipanga sasa kwamba anatoroka. Alifanya mbinu na kufanikiwa kutoroka. Alikimbilia msituni ambako ndiko tunaona alikuwa amekutana na mke wake Mary. Akiwa sasa kajilaza chini, Bwana John alisikia milio ya miguu. Alisikiliza kwa makini, ni kama kuna mtu alikuwa anakuja. Aligundua kwamba kuna watu walikuwa wanakwenda katika eneo alilopo yeye. Bila shaka atakuwa ni Afande Musa na watu wake. Upumbavu wangu umeniletea mateso makubwa sana katika maisha yangu. Watoto wangu wote wawili wamekufa kwenye moto. Lakini pia usiku huu nimemletea tena matatizo Mary. Ni bora hata mimi nitoke hapa niondoke, nimwache salama Mary. Nitapambana tu na Afande Musa kwa vyovyote vile ambavyo atakuwa ananitafuta. Alikuwa anazungumza pale Mr. John. Maneno yake ambayo alikuwa anazungumza yalimfikia Mary. Mary alimsogelea mumewe na kisha kuzungumza. Ni kwa nini unasema kwamba watoto wamekufa kwa moto, mume wangu? Ukisema hivyo utakuwa nakosea, kwa sababu watoto hawajafa. Alina pamoja na Anastasia hawajafa, wako ndani wamelala. Hebu tuende kwanza nikuonyeshe. Alikuwa anazungumza pale Mary. Alimshika mkono Mr. John na kisha kumvutia ndani. Maneno ya Mary yalikuwa yanamuumiza kweli kweli Mr. John katika moyo wake. Ilikuwa ni habari mpya kabisa na alikuwa anashindwa kabisa kujua kama afurahie ama achukie.
Asante sana Mungu, Alina pamoja na Anastasia wamekuwa ni wazima. Mungu wewe ni mkubwa sana. Nakushukuru sana kwa kila kitu. Alikuwa anazungumza vile mwenyewe tu katika moyo wake Mr. John, na huku alikuwa anamfuata mke wake kwa nyuma. Mungu amenipatia nafasi ya pili, na nakuahidi kabisa kwamba nitakuwa ni baba mwema. Nitawapenda watoto wangu kila siku na nitampenda mke wangu pia. Nitalipa ubaya niliowafanyia kwa wema. Nitawafanya wasahau shida zote ambazo wamepitia. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Mr. John. Ni kweli kabisa walifika ndani kabisa ya pango. Mary alisogea kwenye kona na kisha kufunua tambara ambalo alikuwa amelifunika. Alinyanyua mawe mawili na kisha kumwonyesha Mr. John. Unawaona sasa watoto wako mume wangu? Hawajafa kabisa, hawa hapa. Huyu hapa ni Anastasia na huyu hapa ni Alina. Alikuwa anazungumza vile Mary na huku alikuwa anamkabidhi mawe mawili Mr. John. John alishtuka kweli kweli. Macho yote mawili aliyafungua kwa upana usiokuwa wa kawaida. Mdomo wake pia ulikuwa wazi muda ule. Alimwangalia mke wake Mary na kuishiwa nguvu pale pale, kwa sababu tangu ameonana hapa kwenye pango hakuwa amepata nafasi ya kumwangalia vizuri. Alimwangalia sasa juu mpaka chini na alistaajabu kweli kweli kwa jinsi vile ambavyo Mary alikuwa. Inamaanisha kwamba Mary umekuwa kichaa sasa hivi? Ni kitu gani tena hiki ambacho unanionyesha mke wangu? Anastasia pamoja na Alina waliosema kwamba wako ndani wako wapi sasa? Ni kwamba haya mawe ndio watoto ambao unazungumzia ama? Ni nani kichaa jamani mume wangu? Hebu washike basi watoto wako, watajisikia vibaya. Alikuwa anazungumza vile Mary. John aliyatupa yale mawe chini kwa hasira na kisha aliyakanyaga. Wanangu jamani, Anastasia na Alina. Alikuwa anazungumza vile Mary kwa kupiga kelele mara baada kuona John alikuwa anakanyaga yale mawe. Alimsukuma John na kisha kuyachukua mawe yake na kuyakumbatia. Poleni sana wanangu jamani, baba amewaangusha. Poleni sana, mtakuwa sawa. Mary mke wangu, hayo ni mawe. Hebu yalete hapa kwanza. Alikuwa anazungumza vile Mr. John na huku alikuwa anamshika Mary na kumnyang'anya yale mawe. Mawe yalianguka chini. Mary hakuwa tayari kabisa kuyaachia. Purukushani ilikuwa ni kubwa kweli kweli. John akaamua sasa kuwa mpole. Aliyaokota yale mawe na kisha kuyabeba kama watoto. Naomba nisamehe sana mke wangu. Ona sasa nimewabeba watoto wetu vizuri na sasa hivi hawalii tena. Alikuwa anazungumza vile Mr. John. Moyo wa Mary ulitulia sasa. Alifurahia mno kumwona John alikuwa anabembeleza yale mawe. Kwake yeye hayakuwa ni mawe kama ambavyo yalikuwa yanaonekana, bali walikuwa ni watoto wake wawili, Anastasia pamoja na Alina. Afande Musa huku alikuwa amelisogelea lile pango. Alimulika na tochi kutafuta matone ya damu. Matone yalikuwa yanaonekana yalikuwa yanaingia kwenye pango. Huyu mshenzi kaingia ndani ya pango usiku wote huu wala haogopi. Alikuwa anawaza pale tu Afande Musa. Alilisogelea hili pango na kabla hajaingia ndani simu yake ilianza kuita. Alipokea na kisha kuweka sikioni. Bosi, njoo haraka huku kuna tatizo. Ilikuwa nasikika sauti kutoka upande wa pili wa simu. Afande Musa aligeuka na kisha kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Ni kweli kabisa, mara baada ya mwendo alifika kwenye nyumba yake ya siri. Ilikuwa ni karibu kabisa na msitu. Vipi tena, kuna tatizo gani? Alikuwa anauliza vile swali. Yule jamaa mwingine amekufa bosi. Alikuwa anajibu vile huyu mtu ambaye alikuwa amempigia simu ambaye anaitwa Omari, kijana ambaye alikuwa anamsaidia kwenye shughuli zake za hapa na pale. Jamaa yupi amekufa ambaye unamzungumzia hapa Omari? Hansi ama nani? Ndio, ni Hansi bosi, ameshindwa kabisa kuvumilia mateso. Lakini mbona niliwaambia wazi kabisa kwamba msiwatese sana? Ni kwa nini hamkufuata maelekezo yangu? Shida yangu kwake ilikuwa ni taarifa tu. Kwa sasa kama amekufa tutapata wapi taarifa? Ilikuwa ni bahati mbaya tu bosi. Hakuna cha bahati mbaya hapa Omari. Mmeleta mzaha kwenye kazi na John amewatoroka. Na sasa hivi pia mmeleta mzaha kwenye kazi, Hansi amekufa mikononi mwenu. Kwa hali kama hii nitawalipa kitu gani sasa? Nitapata wapi pesa za mshahara wenu wakati nilikuwa nategemea Hansi atupatie taarifa ni wapi alipokuwa ameficha zile pesa?
Alikuwa anazungumza vile kwa jazba kweli kweli Afande Musa, na huku alikuwa anamsukuma Omari pembeni. Alielekea pale ambapo alikuwa amefungwa Bwana Hans. Hebu tazama sasa mlivyokuwa mnampiga mijeredi mikubwa namna kama hii. Hivi kwa kipigo kama hiki kweli mlitegemea huyu mtu hawezi kufa? Sasa mnadhani kwamba taarifa za kuhusu pesa tutazipata kwa nani? Bwana John amekimbia, na huyu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwetu amekufa. Tusamehe sana bosi. Kuwasamehe wala sio tatizo. Tatizo ni jinsi ya kupata taarifa za mtonyo uko wapi. Lakini bosi, mimi nilikuwa na wazo. Wazo gani? Na uzungumze kitu cha maana hapa. Nataka solution, ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya? Sitaki maneno matupu mimi. Ni wazo la kutatua tatizo bosi. Na kusikiliza, zungumza. Bosi Hansi alikubali. Ni kweli kabisa alimpora pesa John. Lakini mara baada ya kumpora hizo pesa alikwenda kuzificha sehemu. Shida ni kwamba sehemu ambayo alikwenda kuzificha pesa ziliibiwa. Na katika maelezo yake ni kwamba mtu pekee ambaye alikuwa anamuhisi ni Zuena. Kwa hivyo naomba sana kwa ruhusa yako tukamkamate Zuena, kwa sababu anaweza kuwa anajua pesa ziko wapi. Hivyo nafikiri kwamba Zuena atakuwa na hizo pesa kweli? Ndio bosi, lazima atakuwa nazo tu. Na kuuliza hivi kwa sababu Zuena namjua vizuri kabisa na nimekuwa namfuatilia sana kwa muda mrefu. Na kwa maisha yale ambayo anaishi sidhani kabisa kama atakuwa anajua pesa ziko wapi. Na kama angekuwa anajua pesa ziko wapi na amezichukua, basi asingekuwa anaishi maisha ya kujiuza kama vile.